Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, na tumeshuhudia mchezo ukihitimishwa hapa dakika 90 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo Young Africans akiondoka na ushindi wa goli hizo 3-0 dhidi ya wenyeji Geita Gold. Mchezo ambao ulikuwa na shika nkushike vuta nkuvute, lakini mchezo uliokuwa mgumu katika dakika 30 hadi 40 za kipindi cha kwanza kwa Young Africans, lakini dakika ya 44 Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki dakika ya nyongeza akaipeleka Young Africans mapumziko kwa magoli hayo 2-0, na Maxi Nzengeli dakika ya 69 akaisaidia Young Africans kupata goli la tatu, goli ambalo lilifanya Young Africans kuhitimisha dakika 90 kwa jumla ya magoli hayo 3-0 dhidi ya wenyeji Geita Gold. Tunafahamu kwamba Young Africans anaingia kwenye mchezo huu akiwa na machungu kwelikweli baada ya kupoteza katika mchezo wa kwanza uliopita dhidi ya wenyeji Ihefu FC katika mchezo ambao Young Africans kwa kweli ulikuwa gumzo mitandaoni na kila mtu alikuwa anaizungumzia mechi hiyo kwa namna Young Africans alivyoweza kupoteza, wengine wakitupia lawama kwamba kikosi kilichopangwa katika mchezo huo kilikuwa ni kikosi cha kawaida kwelikweli. Hivyo Young Africans katika mchezo wa leo waliingiza kikosi bora kwelikweli, kwa maana kikosi cha kuleta matokeo, na hivyo hata dakika 45 za kipindi cha kwanza Young Africans wakajikuta wanaongoza kwa position kwa maana ya 82, wakati Geita wakiwa na position 18, wakati shoot on target Young Africans walikuwa wamepiga shoot 5 na Geita 0, shoot off target 2 kwa Yanga, Geita 1, na unaweza ukaona kwa kiasi gani kwamba Young Africans walikuwa na uchungu kwelikweli baada ya kupoteza katika mchezo uliotangulia. Lakini pia ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho waliingia nacho hii leo kilikuwa ni kikosi kwelikweli, kwa maana kwamba kulikuwa na DJ Diarra, lakini kuna Yao, kuna Lomalisa, kuna Jobu, kuna Mwamnyeto, Aucho, Maxi Nzengeli, kuna Mudathiri, kukiwa na Mzize, kukiwa na Aziz Ki na Zouzoua. Hawa ni wachezaji ambao walianza katika kikosi cha leo ukilinganisha na kikosi kilichopita. Hivyo Young Africans anaondoka CCM Kirumba na ushindi wa magoli hayo 3-0. Jina langu ni Hamza.